Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho meneja wa Diamond Platnumz ameweza kukizungumza baada ya Zari Boss Lady kutia timu jana Bongo na kulala pale Mbezi kwa Diamond Platnumz. Unajua kuna stori hizi za nyuma kwamba huyu manager ambaye ni Sallam SK pamoja na Babu Tale na Mkubwa Fella walikuwa wanapambana sana kuhakikisha kwamba Zari anarudiana na Mondi.
Babu Tale, ya. Kurudisha hii ndoa. Kabisa. Kama wakubwa, yani kitambo sana nilikuwa nasikiliza kwamba Babu Tale ndo alikuwa kama vile, kwa sababu Babu Tale ndo alikuwa anaonekana yupo karibu sana na Zari na alikuwa anamshauri baadhi ya vitu.
Shika sikia maneno nayo.
Sasa akawa anatumia Babu Tale awe aende kule mpaka South, sasa akafanya akaongea naye, lakini mdada alikuwa ameshaamua kumove on na alikuwa anakaza kamba kwamba mimi siwezi kufanyaje kurudiana na yule mshikaji, kwa sababu yule mshikaji ni pasua kichwa.
Kurudi.
Oh, pasua kichwa.
Sasa baada ya mwanadada Zari Boss Lady kuja bwana, huyu meneja kwanza kafurahi sana.
Lazima fly. Kwa sababu unajua msanii wake mapenzi anaweza kupeleka puta kushinda kufanya kazi.
Kafurahi sana.
Sasa huenda msanii wake alikuwa anamuona sometimes kuna vitu ambavyo anavikosa. Yaani kuna vitu unajua ukiwa mwanaume mkubwa afu huna mwanamke unaonekana ovyo ovyo. Kwa hiyo yaani kuna vitu unasema unaweza ukapiga show ukasema ukapiga show mwisho mzuko mwanangu nilifika nikakumbuka sasa nikakumbuka familia yangu yani nikajikuta yani muda umekata kabisa.
Eti unaonekana ovyo ovyo.
Kwa hiyo yani ili uwe sawa lazima na kazi yake iende fresh, kijana wake anatakiwa apate mtoto mbichi na awe karibu na familia yake. Ndio maana amefly.
Amefly. Sasa kufly kwake bwana ameambatanisha na bonge la kijembe. Amekuja kuposti kwenye akaunti yake Instagram picha akiwa na Diamond kama ambavyo unaiona na kusema kwamba ameandika hapa kama majibizano. Anasema kwamba mimi Sallam SK namuuliza Diamond, kijana, sielewi ndio kwa kwamba sielewi ndio umerudisha majeshi kupitia kisingizio cha watoto au ni kweli umemisi au ni kweli umewamisi watoto? Yaani hapa ni kwamba jamani, mnielewe vizuri. Haya ni, ameandika kwa mfumo wa mazungumzo na Diamond
Kama vile mazungumzo ya Sallam SK pamoja na Diamond mwenyewe. Kwa maana yake Sallam SK anamuuliza swali.
Anamuuliza sasa kwamba kijana, sikuelewi, umerudisha majeshi kupitia kisingizio cha watoto au umemisi watoto kweli? Diamond akajibu, anasema kwamba unajua Mendes, vitu vingine bwana huwezi kuelewa. Mimi napenda sana watoto wangu. Mendes akamuuliza, meneja yake akamuuliza kwamba sawa, najua unapenda watoto wako, ila swali langu hujalijibu bado. Umerudisha majeshi kwa kusingizia watoto?
Jibu alikupatikana.
Jibu alikupatikana.
Kwa maana yake inaweza kawa anawapiga dongo wote, anapiga hata Zari ndugu yangu kwamba Zari anajifanya au Zari umeamua kurudi kwa Mondi wa kisingizio cha watoto.
Sasa Mbosso hapa akaja akaandika kwa kusema kwamba eti kaamka anakunywa supu alafu watoto wanakunywa soda. Mendes, Sallam SK, wewe ni mtu mzima bwana.
Jiongeze.
Bila shaka najua maana kwamba bila shaka najua unajua maana kunywa supu asubuhi mwanaume.
Hawa watu hawa.
Huyo ni nani?
Hawa watu wanatufundisha mbinu za uzinzi hawa watu.
Huyo ni Mbosso.
Mbosso anakuja anamwambia eti Diamond kaamka asubuhi, watoto wanawarundikia mapepsi, kunywa Pepsi, kunywa Mirinda, wakina Tiffah anajaziwa mapepsi, Mirinda, mamikate, alafu yeye anapiga supu mdogo mdogo. Mbosso akamwambia hivi, jiongeze.
Nadhani hiyo video tumeletewa Together.
Yeah, tumeshaita wanatugiza, ameshaona. Diamond anapiga supu, mtoto anarundikiwa Pepsi mpaka inampalia. Kunywa yote hiyo. Na jana tulimwona Diamond aliposti akiwa na makontena. Watoto kama 100 mpaka mzimalize nyewe watoto. Kwa ni asubuhi yeye anapiga supu kidogo na chapati hivi.
Watoto.
Alafu watoto piga Pepsi, mikate. Kwa maana yake watu wakubwa wa mambo wameenda mbali sana, akasema kwamba hivi mtu kunywa supu asubuhi, maana yake kuna kitu kimetokea usiku.
Hivi yake ni kweli?
Si unajua ni bana, unajua kidogo nitakurudishe ujenge mwili kwa sababu unakuwa umepoteza energy sana usiku. Kidogo supu inarudisha.
Na bado mechi inarudiwa tena.
Alafu bado hii iko ni mechi ya ugenini, bado ya nyumbani sasa. Bado ya nyumbani itakuwaje? Kwa maana yake Mbosso kafikiria vingine, lakini sometimes Mbosso aga ni mtani wa Diamond bana, unajua.
Lakini pia inaleta maana.
Na wewe utafungwa. Utafungwa ndugu yangu.
Na nani sasa?
Na Zari, unamsingizia?
Hamna. Mimi naona kabisa ina maana.
Ina maana.
Kwa nini aamke Diamond anywe supu asubuhi alafu watoto wanakunywa masoda
na mikate? Na kwa nini kama ni supu ni ya wote, kwa nini wasinywe na watoto? Kachoka, unajua pilika pilika nini za pale na pale mashow jana alikuwa anapiga show Dodoma, amerudi kumpokea mtoto. Kwa maana yake amepoteza nguvu nyingi sana.
Kwa hiyo ikabidi ajitulize kidogo na supu ya ngamia.
Ajituliza na supu. Kwa hiyo sijui anakunywa supu ya nini hapo ndugu yangu.
Ngamia pale ndugu.
Watu hapa naona hapa watu ni wengi sana ambao wamekuja na kumsapoti Mbosso. Huyu hapa anasema kwamba halo. Kwa sasa kwamba ka he bwana. Kwa sasa kwamba sisi wazoefu tunajua.
Washajua. Mnaungana wengi, Mbosso, wewe na wewe mwingine mzoefu, kwamba wanajua kilichofanyika ni nini, ndio kwa nini anakunywa supu asubuhi. Na kwa maana yake wale ukienda hotelini asubuhi kaagiza supu, anajua tu hapa tayari kijana huyu
Kijana huyu mzinzi.
kavunja amri ya saba.
Huyu kijana mzinzi.
Niachia kabisa mama. Usikie wengine tunakunywa supu kwa sifa, kumbe tuna tafasiri vibaya. Nimeacha kabisa mambo ya kwenda kunywa supu asubuhi.
Kuna weza kwamba Mbosso naona unaanza kujisahau.
Kwamba ni wewe yule ni bosi wako.
Naona Mbosso unaanza kujisahau.
Kwamba yule ni bosi wako. Unamwambia hivyo kweli?
Kwa sababu kwamba pumbavu zako wewe kijana. Kwa sababu kwamba kutengeneza magoti yarudi sawa.
Maana kunywa supu.
Ndio maana kunywa supu. Tengeneza magoti yarudi.
Maana unakuwa umekongolewa
Hivi nasikia bwana yetu ukimaliza kufanya mapenzi yetu ukinyanyua mguu mmoja unaanguka.
Uwezi, unatetemeka, uwezi, unaotoa wapi nguvu? Ndio maana kunywa supu kidogo inakurudisha kwenye hali yako.
Magoti yanakuwa na nguvu.
Yanakuwa na nguvu. Yaani huwezi kunyanyua goti moja hivi ukunje mguu. Piga, unajipiga pua chini, utaamini.
Serious?
Kabisa. Uje ujaribu ndugu yangu. Fanya mapenzi alafu maliza, anza kufanya fanya tu mazoezi. Ndio siku tutakusahau, utasema tani saba zitakuhusu.
Kwa kumbe mapenzi ni kitu cha kipumbavu kabisa.
Vibaya sana. Sio mazoea.
Kwa saa kwamba anarudishia alipotoa, sio?
Rudishia nyama nyama.
Kwa sasa kwamba njoo uielewe hii, kwamba njoo Diamond uelewe ili fumbo.
Walioliongea.
Kwa sasa kwamba Mbosso umemaliza. Mbosso ushamaliza kabisa.
Hatuna la kuongeza.
Hasa kwamba sisi tuliosoma CUBA ndio tulioelewa, wengine wote tia kapuni.
CBA sijui ndo nini?
CUBA. CUBA. Hapa naona Salam SK akaja akacheka kweli kweli kwamba kijana, naona umeanza kuvuka mipaka.
Unakoelekea sasa, anza kumtania bosi wako.
Sasa kwamba utaniua Mbosso. Kwa sasa kwamba Mbosso eti unajua nini maana ya supu asubuhi. Kwa sasa kwamba viroba vilipigwa usiku kucha. Ndio maana ameamua.
Amka asubuhi apige, unajua mtu akinywa pombe sana, atakiwa asubuhi utumie supu kidogo.
Kweli?
Ni nzuri sana hiyo kwa afya.
Okay, kumbe ukinywa pombe unatakiwa unywe supu.
Asubuhi, mapema sana.
Kwa sasa kwamba Bosi Mendez, wewe ni mchokozi kweli kweli. Ajibu vizuri kwamba mchokozi kweli. Mkazie Diamond mpaka ajibu vizuri kwamba anakunywa supu asubuhi kwa nini? Anasema kwamba kwa nini astafune nyuki kama karanga ili asali itoke utamu unoge.
Atafune kalanga.
Anasema kwamba kwa nini astafune nyuki kama karanga? Kwa nini astafune?
Asitafune kalanga.
Anasema kwamba kwa nini astafune nyuki kama karanga ili asali itoke utamu unoge. Hili ni fumbo hili. Hili na yenyewe hili mpaka sisi wataalamu wa mambo.
Huu ni mstari wa muziki ndugu yangu. Sisi na Slay.
Nani aliimba?
Unajua sisi wataalamu tunafikia tu mstari tu sio ambao tunasikizaga muziki. Tunasikia sema muziki mstari kama vile kusikia sehemu fulani. Wataalamu wa mapenzi.
Sasa mimi najua hapa hili ni fumbo hili ambalo tumevumbua chache.
Ni fumbo lakini si ndio hivyo manake ili asali itoke manake yani yale mambo kama kawaida.
Lazima tafune karanga.
Lazima utafune kalanga.
Kwa wanawake ambao mimi mke wangu ninaendeleaga karanga nyingi sana ili niwe na nguvu.
Okay. Utakuja ugue.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.